Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Hizo taarifa ni kweli, lakini kwa sasa taarifa hizo zimeanza kwa zamani, na sisi sasa tulivyokuwa tukachukulia ile tabia ya baba zetu au babu zetu. Kuna kipindi, kwa sababu babu zetu walikuwa wao ni wakali, wengi walikuwa wafugaji, wakulima, na kipindi kile wanawake walikuwa ni wachache, watu wote walikuwa wachache. Sasa hii tabia, na maana kila babu au baba alikuwa mkali kwa mke wake, na kinachokuwa kinalea wanawake kwa zamani, kwa sababu kulikuwa elimu hamna, ikaonekana ni fimbo. Lakini leo tuseme kwamba wake zetu wao wake za kule wanapenda kwamba wapigwe ndio wanajisikia freshi. Ni kulingana na mwanamke na kichwa chake, eh? Maana kuna mtu amekuwa kwao babake hataki mchezo kabisa, eh? Au kaka yake alikuwa hataki mchezo kabisa, kukupa nafasi utembea ufanye hivi, ni wewe nyumbani ni kazi kazi basi. Na ukileta mchezo kama mimi labda nimekuwa kutoka sehemu ambayo wewe ulikuwa unalelewa na maadili yako hayakuwa mazuri, na ukaja kukutana mimi maadili yangu nikabadilika, usipo nifuata navyoenda mimi, lazima hivyo viboko kweli vitatembea. Na sasa tulishaona kwamba haivileti heshima. Pale unapomchapa chapa mke wako siku ya siku, unajikuta wewe unakaa bila kuwa na mwanamke, familia unakuta sasa umeingiza chuki ndani ya familia. Uwezekano wa kuishi na mwanamke ulishakuwa mdogo, na ndio maana sasa hivi Wakurya wote wamesha badilika, tuseme kwa wingi wamebadilika. Mpaka hata sasa hivi unaweza kukuta mama au bibi yangu anakuhadisia kwamba jamani, wakati sisi tumeolewa tulikuwa tunapigwa kweli na walikuwa wanavumilia, lakini leo ukiwa na jukumu la kumpiga Mkurya, hauwezi kukaa hata mwaka. Walishakuwa na maadili mabaya, wanabomoka. Ndio sisi tunavyoishi na wake zetu. Ndani inavyokuwa mpaka huku kupigwa kunapatikana ni baadhi ya wanawake tuseme. Ni kama nilivyotangulia kukuambia kwamba mimi naweza nikaja kuoa kwenu. Kwenu wewe umekuwa na dada yako na mababa yako pale nyumbani hakuwa mchezo wa aina yoyote, ama mtu anafanya mchezo asifanye kazi aina yoyote, hilo lilikuwepo. Sasa kama nitakapoenda mimi ni muoe mke wangu kutoka jamii ambayo ilikuwa na malezi mabaya, ni lazima huyo mwanamke atakuja atanisumbua, kwa sababu malezi yao ni mabaya, na mimi amenikuta pale nyumbani na malezi mengine tofauti na yale yakuta kwao. Hilo hata kama ni mjini unaishi naye lazima atakuwa ni mbaya zaidi. Lakini wapo walio kutunzwa kwa maadili mazuri na mema, wao tena wamebadilika kuwa kufundisha Wakurya wenzao, wanawake wa Kikurya wenzao namna ya kuishi. Wanawake wa Kikurya wana mapungufu. Unaweza ukaja ukakuta mfano mayai kama yani ya kwako yako kwenye tray pale, ni kuku imepita imeangusha yale mayai. Unapofika umemhoji mke wangu, hii haya mayai yamekueje? Yaani muda ule wa kukueleza kwamba mume wangu haya mayai yalikuwa yamekaa mezani, basi bahati mbaya kuku akapita kanyaga yakaanguka nini na nini, hata kuambia. Lakini utapomtembezea fimbo baadaye kulia kanyamaza, ndio anakupa picha kamili ilivyokuwa. Mimi kwa majina naitwa Alex Rioba Chacha na ni mzee wa familia ya watoto 10. Na kijana wangu wa kwanza nimemzaa 97, atakuwa na umri wa miaka 20 kufikia hapo alipo saizi. Wa mwisho sasa hivi ana mwaka na miezi kama 6. Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Tarime Rebu.